Sema kwamba Wema Sepetu kwanza umaarufu wake alianzia kwenye program ambayo baraza inatoa kibali Miss Tanzania. Kwa hiyo nasema angekuwa anajua thamani ya yeye kuwa msanii, thamani ya pale alipofikia, asingefanya mambo ya kijinga, asingemfanya mambo ya kipuzi, mambo ya ndani akayaweka hadharani, kwa sababu sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Na ndio maana nasema anawadhalilisha, anajidhalilisha mwenyewe, anamdhalilisha mzazi wake, anadhalilisha wadogo zake, ukoo wake na akina mama na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu hatutarajii mtu kama Wema, sijui ni ushetani gani ambao umemuingilia akilini kwake. Kwa hiyo nasema sasa ile sio kazi ya sanaa, tukae kabisa, sio kazi ya sanaa. Lakini msanii yoyote wa fani yoyote ile asifikiri kwamba atafanya mambo ya kijinga ya ndani kwa weka hadharani, atakuwa anavunja sheria zingine, na sheria hizo zitachukua nafasi yake. Tangu mwaka 2015 sheria ya makosa mtandaoni ipo, lakini kuna hao wengine, najua mtauliza huyu Ambaruti, yeye ni hayawani wa kiwango cha juu kabisa. Yaani hata huwezi kunani kwamba kinachotendea. Moja, anajiita msanii kwa sababu nasema hivi, baraza kwa mujibu wa sheria tutambui kwamba ni msanii, kwa sababu mtu yote anaweza kuimba. Tuliimba tukiwa kindergarten, tukaimba tukiwa primary, maua mazuri, sijui kwa heri mwalimu, kwa heri, na nyimbo nyingi tu. Kwa hiyo kwa teknolojia sasa hivi kwenye iPad yako, laptop yako, unakuwa na music garage, unakuwa na studio. Kwa hiyo mtu yote ana, lakini haina qualification ya kuwa msanii. Unaweza kuendesha gari, lakini kama huna leseni ya kuendesha gari, you are no longer a driver. Wewe sio dereva. Kwa hiyo huyu ni anaichafua tu tasnia. Na anasema hivi, I wish sheria ya baraza ingekuwa na nani on the spot, lakini mamlaka nyingine zitachukua hatua zake kwa mujibu.
BASATA hamna uwezo wote kwa Mbaruti
Hatuna uwezo kwa namna gani?
kuchukulia hatua za kisheria.
Nimesema ile sio kazi ya sanaa. Sasa unataka baraza, wewe kwa mfano umeoa au mtu ameolewa, mambo ya faragha chumbani ukaiweka hadharani, unafikiri ni sheria ya ndoa itatumika hapo? Ni sheria zingine. Wewe tukana hapo, kuna wale ambao madawa kulevya, yeye ni sheria, wale si walihusishwa na madawa kulevya. Sheria ya baraza ndio ilichukua nani? Ilichukua hatua kwenye madawa kulevya. Ndio nasema kila ya, no.
Mfahamu wa Mbaruti kama
Wewe ndio unafahamu. Mimi nakuambia kwamba yule si msanii. Ndio maana nikatolea mfano, anybody anaweza kuimba, lakini unaweza kuendesha gari kama huna leseni ya gari, wewe ni dereva, unaweza kujiita dereva.
Okay, labda moja hatua zenu za kuwachukulia wasanii ambao
Nimesema ile sio kazi ya sanaa. Wasanii wasidhani kwamba kwa sababu ni wasanii wakavunja sheria zingine, wakafanya uhayawani, wakaweka kwenye mitandao. Sheria za mitandao zipo, kuna penal code. Kadhani kwamba atachukuliwa sheria kwa ishu ya sheria ya baraza. Hapana, tusichanganye mambo. Hata wewe ulipo hapo ukatukana hapo au ukavunja sheria kama kwa sababu wewe ni mwanahabari, unafikiri utachukuliwa kwa sheria ya habari? Utachukuliwa sheria kwa mamlaka zingine. Ndipo ilichotokea hapa. Sisi ni kulaani tu.
Labda mheshimiwa,
Sheria, lakini bado mambo yanaendelea. Unahisi labda tufanye nini ili mambo yaache? Maana
Sema tufanye nini? Sema tufanye nini? Kwa sababu swala ni swala la maadili, ni swala mtambuko, linamgusa kila mtu. Sasa mtu alielelewa huko alivyolelewa, sote kwa pamoja. Hivi unamfikiria mtoto wako? Unamfikiria mzazi wako kabla hujatenda? Mambo ya faragha tusiyaweke hadharani. Mambo ya faragha ni ya faragha. Mambo ya uhayawani, kama unataka kufanya ushenzi, fanyia ndani, sio kwenye hadhara. Ndio maana nakuambia msichanganye mambo. Wewe unaweza kuwa mwanahabari ukafanya mambo ya ajabu, nenda kaweke kwenye mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu ni mwanahabari unafikiri sheria. Hapana, tushikamane kwa pamoja. Nasema mamlaka zinazohusika na swala hili wachukue hatua kwa mujibu wa sheria zao.
Labda mheshimiwa, kauli yako ya mwisho kwa Wema unamwambiaje?
Ninamtambua nani? Wema Sepetu ni msanii wa filamu, na ndio maana umeona pale mamlaka zingine ambazo mimi sio mzungumzaji imechukua hatua kwa mujibu wa sheria za kwao. Ni msanii wa filamu. Nimekuambia ameanzia kwenye masuala ya urembo ambayo baraza tulikuwa tuna labda unless kama hukunielewa, alafu sasa hivi anafanya kazi ya filamu. Mamlaka na mamlaka inasimamia masuala ya filamu. Ameweka kwenye mitandao, kuna mamlaka zinazosimamia sheria za makosa mtandaoni. Unataka nifanyeje sasa?
Ni msanii ndio wa filamu.
Ukiwa kama BASATA ni mzazi,
Mimi sio kama BASATA, mimi ndio BASATA.
Ni BASATA, una kauli gani sasa kwa Wema kama binti wa
Ehe. Kauli kwa Wema nasema kwamba alianzia mahali pazuri akafikia akapata umaarufu, atumie nafasi yake vizuri. Mambo ya faragha ayafanyie kwenye faragha. Alafu yeye ni mara zote, mara kadhaa anasema huyu ajue kwamba anajidhalilisha na wadhalilisha kina mama, anatudhalilisha sisi kama Watanzania.
Lakini mheshimiwa anasema mtoto anapokosea wazazi wanafaa kumsamehe. Kwa nini imekuwa kwa mtoto mdogo mnasamehe?
Hebu jiulize wewe ulipokuwa mtoto mdogo, mara zote ulipokuwa unakosa unasamehewa? Na mzazi si alikuwa anakupiga kiboko kwa nia njema tu. Sasa msamaha gani anaonea?
Anasema mtoto akinyea mkono haukati ule
Kumchapa kiboko vile vile ni kumweka katika njia sahihi.